Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Kipindi ambacho kiko hewani katika siku ya leo ina kichwa kinachosema Zijue kweli tatu katika maisha. Zijue kweli tatu katika maisha. Hizi kweli ukizitunza, ukaziishi, utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Siku zote msingi wa mafanikio yetu iko katika kuzifahamu kweli. Na Biblia inasisitiza watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa ni kitu muhimu sana katika ustawi wa maisha yetu. Karibu sana katika Nuru ya Maisha, na Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza somo hili. Kweli ya kwanza ambayo tunaenda kujifunza katika kipindi chetu cha leo inasema acha tabia ya kutaka kuwapendeza watu katika maisha yako siku zote. Acha tabia ya kutaka kuwapendeza watu. Ni tabia ambayo haikubaliki machoni pa Mungu. Hiyo ni kweli ya kwanza. Na ulinzi wa moyo wako huko katika kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ukishaanza kumpendeza Mungu, unatengeneza ulinzi wa moyo wako. Wapo watu wengi tu ambao walijaribu kuwapendeza rafiki zao, ndugu zao, jamaa zao wa karibu kwa kuwafanyia mambo fulani ya gharama kubwa, lakini matokeo yake walichoambulia ni dharau, uzushi, ila na vitu vigumu ambavyo viliumiza moyo wao. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako, ukitaka usiumie, ukitaka pate ulinzi wa Mungu, jifunze hii kanuni: acha tabia ya kuwapendeza watu. Kila unachowaza au kufanya, jifunze siku zote kumpendeza Mungu. Unataka ndoa yako iwe nzuri, waza kwanza, nafanyaje nimpendeze Mungu kwenye ndoa yangu? Wewe ni mwanafunzi, siku zote tamani kumpendeza Mungu katika hilo eneo la shule. Wewe uko kwenye biashara, siku zote kwenye biashara yako, ukishaanza kutamani kumpendeza Mungu kwenye hiyo biashara, utaanza kuona Mungu anakupigania, anakutetea, anakufanikisha. Shida ambayo tunayo, tunataka kuwapendeza watu. Unapotaka kuwapendeza watu, ndipo tunapopishana na Mungu. Biblia inatukumbusha kitu kikubwa sana. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 16 ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake atawapatanisha naye. Kwa hiyo unapoanza kumpendeza Mungu katika eneo lolote la maisha yako, wale wasiokukubali, wale wasiokupenda watakukubali na watakupenda.
Siri iko hapo kwenye kanuni ya kwanza. Acha kabisa mawazo ya kumpendeza mtu, awe ni mume wako, awe ni mke wako, usitamani kumpendeza. Tamani kumpendeza Mungu. Ukishampendeza Mungu, Mungu atakupatanisha na mume wako na mke wako. Kama ni biashara, kama uko ni ofisini, kanuni ni hiyo hiyo. Anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata wale ambao kukubali watakukubali, watakupenda. Lakini msingi ni kumpendeza Mungu. Siku zote kwenye maisha yako ukiitunza hii kanuni na kuishi kwenye maisha yako, kazi utakazozifanya utazifanya katika ubora, na siku zote utakuwa na furaha, kwa sababu siku zote kiu yako ni kumpendeza Mungu. Zaburi ile 37 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Kwa hiyo kuna siri kubwa katika kumpendeza Mungu. Unapoacha kuwapendeza watu, maanake unajifurahisha kwa Bwana, na Bwana atakupa haja ya moyo wako. Hiyo ni siri, itunze na utamwona Mungu kwenye maisha yako. Kanuni ya pili inasema hivi: acha tabia ya kutaka kujua mitazamo ya watu wanasema nini, wanawaza nini juu yako. Acha kabisa hiyo tabia, utapoteza muda na uelekeo wa maisha yako. Kama Mungu anataka ujue mawazo ya watu wanavyokuwazia, atakufunulia. Ataruhusu usikie kwa wakati sahihi na mahali sahihi, na ujue kuna sababu maalum ya Mungu kuruhusu usikie au ujue. Siku zote waza hivi: Mungu unaniwazia nini katika nafasi ulionipa, kwa mwanamke ulionipa, kwa mwanaume ulionipa, kwa watoto ulionipa, kwa nafasi ya shule ulionipa, kwa kazi ulionipa. Katika eneo lolote la maisha, jifunze kuwaza Mungu anakuwazia nini. Ukisoma kile kitabu cha Naumu ule mlango wa kwanza mstari wa 9, Biblia inasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa hiyo siri iko katika kuwaza kile ambacho Mungu anakuwazia. Usihangaike watu wanawaza nini juu yako, utapoteza muda na uelekeo. Ya tatu ambayo ni muhimu pia kama kweli ya kwanza na pili, nasema hivi: huwezi pendwa na kila mtu, hivyo isikusumbue kibaya kinaposemwa juu ya maisha yako. Huwezi pendwa na kila mtu, hivyo isikusumbue kibaya kinaposemwa juu yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 4 na mstari wa 25, Biblia inatukumbusha, inasema hivi: macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele sawa sawa. Maanake inatupa siri, visikusumbue nini watu wanasema, visikusumbue. Huwezi kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo watu wataposema mabaya juu yako yasikusumbue. Wewe angalia mbele, songa mbele, angalia kule unakoelekea, usiyatafakari mabaya unapoyasikia, bali angalia yaliyo mbele, na unapoangalia yaliyo mbele Yale mabaya yanayosemwa au yaliyotegwa mbele yako yanapoteza nguvu. Kwa kadri wanapokuona umekaza macho mbele, ile mipango mibaya ambayo wamekusudia juu ya maisha yako ndivyo inavyopoteza nguvu. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako tambua huwezi kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo wewe songa mbele, na kwa kadri unavyosonga mbele ndivyo na wao wanapoteza nguvu, zile ila zinapoteza nguvu. Tunza hii kanuni na utaona matokeo makubwa. Mungu na akubariki sana. Mungu akuwezeshe kutunza hizi kanuni ili kila ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako kipate kutokea. Mungu akubariki sana. Amen.